Bana, hizi mambo za kuonekana kwenye kideo kila time kila time bana, inabidi uweke mambo sawa sawa, lakini sio kesi bana, au sio? Yes, hii ni Redasa TV au sio? Na ndo kama kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Hit Kitaa na tupo katika kipengele cha Who Are You. Who Are You bana, leo ipo na mshikaji wetu wa kuitwa JOSHUA PAUL. JOSHUA PAUL bana, karibu kwanza mzee.
Aha, bwana vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi safi.
Bana fresh, karibu sana katika Redasa TV. Redasa TV bana, leo iko live kwenye Redasa Garden au sio?
Ya, no.
Karibu sana mzee.
Safi safi.
Mishe inakuwaje lakini?
Fresh.
JOSHUA PAUL, wewe ni nani? Hii ni Who Are You ya Redasa TV. Wewe ni nani kwa ufupi, kuanzia historia yako kwa ufupi kwa ujumla?
Mi naitwa JOSHUA PAUL, ni mzaliwa wa Dar es Salaam Manzese, ndo nyumbani napopatikana. Na nikijizungumzia mimi ni nani kwenye upande wa sanaa, mimi ni mwigizaji, ni mchoraji, pia ni mtu wa acrobatic au kwa lugha ya kinyumbani ni sarakasi.
Okay. Ameweka wazi kuhusiana na swala zima la acrobatic. Nilitaka nimwae kuhusiana na mtazamaji wangu unayenitazama kupitia Redasa TV, huenda basi acrobatic ikakupiga chenga. Ilikuwa ni serikasi. Acrobatic umejifunza au ni kipaji, talanta ambayo umepatiwa na Mwenyezi Mungu?
Nilikuwa ninayo kabla sijajifunza, ila baada ya kuwa nafanya vile vitu nikaelekezwa na waliowahi kuwa wanafunzi wa hicho chuo fulani ambacho kiko Bagamoyo, ambacho kinahusiana na mambo ambayo nilikuwa nayafanya mtaani pasipo kujua kama kuna chuo. Ndio nikaenda kujiunga pale, nikaendeleza, nikasomea ambacho nilikuwa nacho ndani.
Maanake ulijiunga na chuo?
Ya, nilijiunga na chuo ili kuendeleza.
Ulisoma kwa muda gani?
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Na certificate kabisa tayari ambayo wamekupatia
ipo kabisa ya miaka miwili pale. Yaani kama hata ni wewe unataka kwenda kujifunza mambo ya hivi unavyotangaza hivi, iko fresh kabisa, mziki, acrobatic, uigizaji, wote wao.
Okay, JOSHUA PAUL, una muda gani tangu uanze kupenda swala mazima ya serikasi na vitu kama hivyo?
Tangu 2014.
2014.
2014 mpaka sasa hivi ni miaka mitano sikosei. Yeah, miaka mitano.
Okay, sanaa yako ina yani unaitumiaje katika kuingiza kipato chako binafsi?
Kwanza wajue kabisa kwamba ukijifunza sarakasi usitegemee kuajiriwa. Yaani hii ukijifunza maana yake unaenda kujiajiri mwenyewe. Sababu okay, nimemaliza sarakasi, ofisi gani inatoa nafasi za wanaofanya sarakasi? Hakuna, inabidi wewe mwenyewe unachokisomea wewe mwenyewe ndo ujiajiri. Kwa hiyo mimi wanafanya show mbalimbali, kwa mfano kama vile harusini. Kwenye harusi ya mtu mimi naenda naomba tu pale show, si kwa sababu labda ya kwenda kuna nini kupata hela. Kuna wakati mwingine wanatengeneza jina tu, na nimeona inanisaidia mara nyingi sana.
Yeah. Ni show za aina gani ambazo wewe unafanya sana katika shughuli labda za wedding kama hizo ambazo unasema waga unaomba? Ni show za aina gani ambazo waga unafanya?
Pale bwana kwenye acrobatic au sarakasi ni pana.
Yes. Yes.
Kuna ile kutengeneza maumbo, ina maana lazima muwe watu 6 12. Yaani wanalala afu mwisho wa siku kuna mtu mwingine anaenda kumalizia juu kabisa kule ananata. Ni kama sisi wenye maumbo madogo ndo tunaenda kunata kule. Hiyo ni ya wote kwa pamoja. Alafu kuna ile ambayo sasa ni ya mmoja mmoja solo. Unajua hata kwenye muziki kuna kundi alafu kuna solo. Sasa kuna ile solo, mimi nimejifunza sarakasi ya kuchezea baiskeli ya tairi moja, kofia 12, vitenesi pamoja na kunata, ambayo hiyo ndio nilikuwa naisemea watu wengi.
Yes.
Sasa mimi ya watu wengi siwezi nikajichukua nikaenda kuchukua kundi nikalipeleka. Sasa pale faida ya kujifunza mmoja kama mmoja ndio inaonekana pale. Kwa hiyo mimi nachukua tu kama ni kofia zangu, naenda zangu kuomba show, namaliza mwenyewe pale.
Yes. Joshua, nina kofia hapa, ninazo kofia tatu na wewe umesema unaweza kuchezea kofia 12.
Yeah.
Naomba uchezeshe hizi tatu tu ili kusudi mtazamaji wa Redasa TV apate kuenjoy katika kipengele cha Who Are You kwa siku hii ya leo.
Haina noma. Ila watambue sasa, hizi kofia ni tatu.
Yes.
Hii ndio basic. Hizi ndio zile basic ambazo hata leo mtu ambaye anaenda kujifunza anapewa.
Yes.
Huu mkono unavorusha, unaivua hii ya kichwani.
Yes. Yeah.
Wakati umeirusha, uliovua kichwani, huu nao una kazi mbili. Unavaa alafu unadaka. Yaani kama hivi. Umeona? Yaani navorusha navua alafu nadaka.
Yes. Navaa.
Umeona?
Yeah.
Alafu kuna ile kumiza.
Naam, mtazamaji wa Redasa TV, ni matumaini yangu basi una enjoy kwa kile ambacho anakifanya Joshua Paul live kupitia Redasa TV. Joshua Paul bana, bado nipo naye, anajihusisha na mambo mengi mengi sana. Amesema kofia kama hizi anachezea maharusini, anafanya performance mbalimbali, lakini moja kati ya vitu ambavyo unafanya Joshua ni pamoja na kuchezea chezea chupa hizi.
Yeah.
Kabla tujaenda kwenye chupa, sawa? Naomba labda umesema serikasi, unachezaga serikasi.
Yeah.
Unaweza labda kutuonyesha kidogo kuhusiana na swala zima la serikasi? Uwanja ni wako.
Yaani nipige sarakasi au labda nifanyeje?
Yani
kuna sarakasi ya kupiga kabisa au kuna kunata, kuna nini ipi?
Ya ambayo ni rahisi ni ipi? Nadhani itakuwa ni kunata, si ndio?
Ya, kunata ni rahisi.
Ya, uwanja ni wako. Sijui uwanja unakutosha?
Unanitosha huu.
Karibu.
Umeona kama nilivyo hivi?
Yes.
Natoka hapa. Umeona kama hivi?
Yes. Eh bana, congratulations sana mzee. Changamoto ni zipi kipindi unajifunza masuala haya ya acrobatic kwa ujumla katika chuo kilichopo Bagamoyo, Dar es Salaam?
Aha. Changamoto kubwa ni tuseme ni uoga.
Uoga.
Unajua hii kitu yani inahitaji sana uwe na ile roho ngumu kidogo eh. Sababu hata leo ukisema ufike pale ambapo uone ile eneo wanalofanyia sarakasi, yani kama una roho ndogo ukai. Kwa hiyo yani changamoto ambayo mimi niliona mara ya kwanza kabisa no, ni uoga, kwa sababu uoga, si hamna nyingine zaidi ya uoga.
Hamna kingine zaidi ya uoga.
Yani ukiwa muoga hutofanya, alafu ukiwa jasiri sana ndo unavunjika kabisa.
Yes.
Kwa hiyo unatakiwa upime.
Safi. Mtazamaji wa Redasa TV, bado nipo na Joshua Paul, mshikaji wetu ambaye anajihusisha na masuala mazima ya acrobatic au kwa lugha rahisi, lugha yetu ya nyumbani tunaweza tukasema ni serikasi, lakini serikasi inajumuisha mambo mengi mengi. Joshua, kwa watu ambao wanajihusisha na sanaa kama hizi za acrobatic, tumezoea kuona wanakuwa na makundi tofauti tofauti, yani magroup ambayo unakuta labda ni group la sanaa linajiita labda jina fulani, kunakuwa na crew kama ya watu 20 au 30.
Ya, iko hivyo.
Ya, kwa upande wako wewe ikoje?
Na sisi tuna kundi letu.
Una kundi lako?
Eh. La kwetu sisi linaitwa Shada Group. Shada Group hiyo nimeiacha Bagamoyo mimi kwa sababu sasa hivi niko kimasomo. Yani nimeiacha Bagamoyo lakini bado niko nao.
Kwa upande wa Arusha hujapata crew yoyote kuungana naye au hujapata sehemu yoyote ambayo?
Sijapata. Ila na imani kwa hivi hivi ninavyoendelea kutengeneza jina nitapata, ila kwa sasa hivi bado sijapata.
Joshua bado anaendelea basi kusimulia na kutuambia jinsi gani wewe anafanya basi masuala mazima ya acrobatic, au sio? Lakini Joshua bana, wakati unaanza sanaa hii kuna kitu ambacho ulikiona au kuna malengo ambayo unatamani sana kuyafikia. Malengo yao ni yapi labda na ni yamefikia wapi mpaka sasa hivi?
Kwenye malengo hapo, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii hatufanyi ili ukaajiriwe, tunafanya ili uje ujiajiri mwenyewe na mwenyewe. Unajua vijana wengi wasiokuwa na kazi, kama sio mwizi basi hata 500 ataipata kwenye pochi ya mama yake. Lakini ukiwa mjanja unabidi sasa ujitahidi mwenyewe kwamba nifanye nini, nina nini, unaona? Nina nini? Kabla hujaenda kuomba kazi kwa mtu, jitathmini, mimi na nini? Ushanielewa? Ulicho nacho kiendeleze. Mimi malengo ambayo nilikuwa ninayo, yani sarakasi ije nitoe. Na yani kipindi nasoma pale Bagamoyo, wale ambao sasa ndio wakongwe ambao washamalizaga pale na ambao washabobea, yani tuseme ushakuwa na professional kwamba hakuna kinachokushinda. Niliwahi kuunganishwa na agent mmoja ambaye yupo China. Yule agent alikuwa wale wanakuwa ni Watanzania lakini wanakuwa wana communicate na watu ambao ni wapi, wako kule China.
Yes.
Kwa hiyo unaulizwa kama una pasipoti, kama unayo, unacheza mchezo gani, kofia, tunakuhitaji, unaenda. Show moja baada ya miezi 6, matunda.
Kwa hiyo malengo yako kikubwa ni sanaa ya hivi ije ikulipe Lakini matumaini yapo mpaka sasa hivi?
kabisa. Yapo, kwa sababu naidai sanaa naidai. Yaani sikupoteza muda wangu bure, naidai bado.
Na naamini itanilipa.
Joshua, imetokea mtu amekuja anataka kumanage, akutengenezee channel mbalimbali, promoter, wale mapromota wa show mbalimbali, upo tayari?
Utakataa kama ni wewe?
Kwa upande wako?
Kwa upande wangu siwezi kukataa kwa sababu ndo ndoto yangu kubwa. Nipate mtu ambaye anaweza akafanana na mimi akili, akathamini ninachokithamini mimi.
Wa Redasa TV, hii ni Hit Kitaa, tupo katika kipengele cha Who Are You? Who Are You bana, leo ipo na Joshua Paul. Acha basi nikuletee ladha nyingine ambayo anaifanya Joshua Paul. Bana Joshua, wewe ni mtaalamu wa kuchezea hizi ndude hizi.
Yeah, man.
Hebu mpe ladha basi mtazamaji wa Redasa TV anayekutazama right now kupitia
Atambue kabisa kwamba akienda kule kwenye sarakasi hapewi hizi chupa.
Yes.
Hizi ni kwa sababu mimi sina kipato ambacho kinaweza kikanifanya ninunue special kabisa ambazo zile vile special kabisa vinaitwa Diablo.
Diablo.
Sina hiyo pesa ya kununua hicho kitu. Kwa hiyo mimi huwa mara nyingi huwa nafanyia hivi. Balance yangu ya mikono ndio inanifanya maisha ya chupa yaendelee kuishi. Ila nikiwa mzembe mzembe tabasi kwa siku naweza nikatumia hata chupa 6. Kwanza kabisa unaangalia ni mkono gani ambao una nguvu. Mimi mkono wangu ambao una nguvu ni kushoto. Maana yake kushoto, yani upande wangu wa kushoto kuanzia mguu mpaka mkono Function ndo vina nguvu.
ndo una nguvu.
Kwa hiyo ule mkono wenye nguvu unashika moja.
Moja.
Ule ambao hauna nguvu unashika mbili. Inayoanza kutoka ni ya katikati. Ikishaanza kutoka ya katikati, maana yake inarushwa hii moja sasa. Ikisharushwa hii moja ndo unamalizia hii. Hii hapa. Hivyo ndio inapokuwa.
Bana Joshua, umetisha sana Nipo na Joshua Paul ambaye ni professional acrobatic, amesomea kwa miaka 2 katika chuo cha masuala mazima ya acrobatic Bagamoyo, kinaitwa Tasuba, au sio?
Haina noma Tasuba. Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo.
Sawa sawa. Ni Tasuba, taasisi
ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo.
Naam.
Taasisi.
Bana, kwa kumalizia kabisa Joshua Paul, wewe kama wewe unapatikanaje kwa mtu labda mtazamaji ambaye amekutazama, amefuatilia na amevutiwa basi na kitu ambacho umekifanya right now, anakupataje? Labda ana shughuli yake, ana kitu ambacho unataka umfanyie show performance.
Mimi napatikana kwa nambari 0711 97 33 73. Hiyo ni kwa namba binafsi. Lakini katika mtandao wa kijamii mimi Facebook sipatikani isipokuwa Instagram. Napatikana kwa jina la Swazi TZ. Hilo ndo jina langu ambalo natumia official. Yeah, hilo ndo jina langu.
Okay, labda kwa upande wa kuhusiana na masuala mazima ya malipo, labda nini, uwaga bei zako zikoje au inakuwaje?
Pale ni makubaliano. Ni makubaliano na ni makubaliano kutokana na dakika. Ukitaka show mwanzo mwisho gharama kubwa. Lakini ukitaka tu show ile dakika zake ni chache, basi na mimi unakuwa unaniua kidogo. Ya, ni makubaliano. Kuna mwingine anakuambia bwana, mimi nataka mwanzo mwisho dogo unifanyie, unichangamshie watu. Nakwambia sawa, unajiweza, utafika hapa, mimi nafika. Tunafanya. Na kama utaniambia bwana subiria mpaka muda fulani utaitwa, na mimi natii. Huo muda ukifika nafanya, nachukua changu, tunamalizana.
Okay, Joshua Paul, kuna mtazamaji ambaye anakutazama right now kupitia Redasa TV. Na yeye pia ana ndoto za kuja kuwa kama wewe au anaishi katika ndoto hiyo ya masuala mazima ya acrobatic. Labda una kipi cha kumwambia?
Mimi nachotaka kumwambia, kama kweli ana nia na hicho kitu, atatafuta wapi aendeleze. Brother, mimi nafanya sarakasi, mimi nafanya uigizaji, pia mimi nachora. Lakini huwezi ukanikuta nakaa mbali na watu wanachofanya, mbali na wale watu wanachofanya kitu nachokifanya. Yaani umeona unatangaza? Huwezi ukakaa mimi mwigizaji nikakaa na wewe mtangazaji. Labda kama ni rafiki yangu tuna refresh. Umeona?
Yes.
Lakini kama ni mambo ya kikazi lazima utakaa na mwenzako ambaye ni nani? Mtangazaji, na mimi nitakaa na wenzangu ambao tunafanya kitu hivyo. Kwa hiyo mimi ninachomshauri huko aliko atafute wapi watu wanafanya hichi nilicho nacho. Mtangazaji kana mtangazaji, mwanamchezo wa mpira kana mchezo wa mpira, mimi sarakasi na watu wangu.
Bana Joshua, nashukuru kwa muda wako.
Asante basi.
Yes, bana, Who Are You ndo inafika tamati hivyo. Nilikuwa na Joshua Paul.
Basi JOSHUA PAUL amekuachia neno moja zuri sana, mcheza mpira kakaa na mcheza mpira, lakini vile vile mtangazaji kaa na mtangazaji mwenzako katika masuala mazima ya kazi. Kama kwenye kurefresh utakaa, basi mnaweza mkaspend time. Bana, nyuma ya kamera alikuwa ni Jacos Jasiri, lakini special thanks pia kwa director Samuel Daudi. Pia tu usisahau kusubscribe kwa YouTube channel yetu ya REDASA Production. Kwa niaba ya crew nzima, mimi ni Enoch Makala, unaweza kaniita Makala TZA. We sign out.